Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifa?
Alhamdulillah.
Naam.
Naona unavuta.
Naam, wanavuta vuta.
Kweli. Tunavuta ulaji. Mtoto anavuta ulaji. Mtoto mswalina huyu. Wazazi wake wote wangekuwa kama hivi, mbona la duniani? Hongera. Hey, mama sina nyama.
Ndio mie.
Hey, mama sina nyama.
Ndio mie.
Haya, habari za saizi?
Salama, vipi hali mzee wangu?
Njema, naona jua linawaka.
Ah, linawaka kweli kweli, sio mchezo. Nimetoka kisimani maji yenyewe nampata kidogo tu amekauka yote.
Maji hamna sasa hivi.
Ndio.
Maji mtihani.
Wewe acha tu mzee wangu.
Tena kwa kina mama nyinyi ndio mnapata shida sana.
Tena sana kwa sababu nyumbani ufui bila maji, uoshe vyombo bila maji, upiki bila maji.
Ndio.
Yaani maji yana umuhimu kwa mwanadamu, sio masiara.
Najua linapowaka tena unalizisha kile na lamba lamba.
Mbona sijui ulijua.
Mwenzangu unapenda lamba lamba wewe.
Hatari.
Nikupe hongera kwanza.
Ndio.
Hongera mama sijapata.
Asante.
Nimemkuta mwanao sijapata, mwenzangu anavuta.
Anavuta?
Yeah, sijapata mwisho mwenzangu, nimemkuta anavuta sijapata, anavuta. Hey, we acha.
Sasa anavuta nini yule mwanangu mimi jamani?
Yeah. Ndio hivyo ninavyokuambia, kwa sababu ni mama yake mzazi. Lazima nikwambie kwa sababu mwana wewe ndo mwanangu mimi. Ndio nakupa ile hongera yako. Mwanao anavuta mno. Anavuta kweli kweli, kabadilika sasa hivi mwanao amebadilika.
Yaani unavyoniambia unajua umenichosha, mtoto wangu anavuta.
Sana. Sana anavuta mno.
Basi haina shida mzee wangu, mimi nitamwambia babake kwa sababu mpaka mafikia hatua mzee mzima kuniambia mwanangu anavuta, hicho kipengele.
Sana.
Umeona?
Mwambie.
Nitaenda kumwambia babake.
Mrekebishe mtoto wenu anavuta mno sasa hivi.
Basi sasa nitamwambia babake kama mwenzangu anavuta.
Mwambie mrekebishe mtoto. Kwa kweli anavuta vibaya mtoto wenu jamani, anavuta.
Hatari, sasa tufanye ndio watoto. Hamna jinsi.
Ndio maana yake.
Tutamrekebisha tu hivyo hivyo.
Basi pole kwa kukosa maji.
Haya, asante.
Maana Dar es Salaam jua linawaka kweli.
Tena sana mzee wangu, hatari.
Tena umwambie babake kwamba siku hizi anavuta.
Nitamwambia mwenzangu babake.
Tena hata sisi anabadilika.
Yaani sana, watu ndo walivyo siku hizi mzee wangu. Yaani shida tupu.
Poleni sana.
Haya, asante.
Usisahau kumwambia kisauti babake.
Haya, nitamwambia.
Wamrekebisheni mtoto wenu.
Haya, nitamwambia, haina shida.
Pole na jua kali. Maana maji shida. Yule mtoto anavuta nyinyi, yule mtoto anavuta. Siku hizi kabadilika. Anyway. Ndio vijana sasa hivi, lakini ukiona maisha vipi kidogo nabadilika na unavuta.
Wanawake wengine bwana wanazingua sana. Sasa mpaka sasa hivi saa ngapi? Ndio maana wengine wanagaidi wanakula mama ntilie mambo yenyewe kama haya bwana. Vipi mwanamke?
Unajilambua tu hapo unaongea tu. Sio kale kwa mantilie kama unaona kula kwa mantilie rahisi.
Ah, unaboa bwana mambo mengine bwana.
Kwa mambo yote mwanamke ufanye wewe, upike, uoshe vyombo, uchote maji, maji yenyewe shida kama hivi. Hapo unashangaa unalalamika lalamika tu.
Tatizo nikikwambiaga mke wangu, mama sina nyama, lala mapema upumzishe akili, unakwambishi unaangalia season mpaka saa 8, unategemea utaamka saa ngapi?
Sasa angalia season ndio kila kitu. Sikiza sasa nikwambie na ukapayuka ovyo tu hapo. Mwanao sina nyama nipata taarifa zake.
Nani?
Mwanao nimesikia huko anavuta hatari.
Nani?
Sina nyama huyo mwanao sina nyama. Mimi nimekuta mzee Kingwendu kule. Kaniambia mwanenu anavuta.
Mwanangu sina nyama anavuta sasa hivi.
Oh, huyo huyo kumbe ndani tena.
Una uhakika na maswala unaniambia?
Mimi si nimeambiwa hivyo mtu mzima kama kaniogope mimi.
Aliyekueleza mzee nani?
Mzee Kingwendu.
Serious mke wangu. Mama sina nyama, nimechoka na njaa, naenda huko. Sasa lako niende kule nifeli, nitakuja kumalizia hasira zangu.
Nenda, lakini mimi ndo Kingwendu ameniambia kwamba sina nyama anavuta. Sasa mimi nisije kukwambia wakati ndo baba yake. Ishegege mimi huko. Mwana mwingine sio inakuwaje, hata ifikiria kurupuka tu, sisi tukae hotelini, nikaa hoteli ana maisha kwa hotelini. Maisha tu sasa hivi wanamaliza kazi zangu, maji nimekosa.
Yaani mwanangu sina nyama huyu unayemjua mimi. Siamini.
Mzee Kingwendu.
Nani?
Mzee Kisauti hapa.
Nani Saudi?
Mzee Kingwendu Kisauti hapa.
Bwana. Na mimi ndo narudi katika mihangaiko sasa hivi.
Naona
Mambo vipi ndugu yangu?
bana mambo sio mazuri. Nimepata ujumbe kutoka kwa mke wangu mama sina nyama. Kwa kweli nilivyolipokea lile swala nikaona siwezi kulala wala kupumzika.
Wewe swaiba yangu sana.
Ndio.
Unaona bwana, nimekutana na mama yake mzazi. Na ndoo yake ya maji.
Ndio.
Nikampa ukweli. Mwanao sasa hivi kabadilika, anavuta mno. Unaona bwana, nikamwambia ujumbe huu mpelekee na babake. Akae na mtoto wake amrekebishe vizuri. Mtoto wako anavuta. Nimemfumania kabisa, namuona kabisa anavuta kweli kweli.
Mwanangu sina nyama.
Huyo sina nyama.
Umemkuta kabisa anavuta.
Nadhani sisi kama kaondoka sasa, hebu twende kama twende.
Naomba nipeleke mzee wangu. Wewe mzazi mwenzangu jue.
Yaani so ndio maana yake nimekuta sana anavuta sasa.
Mtoto wangu mimi ndiye mtoto wako wewe bwana.
Sasa mpaka sasa mtoto anavuta jamani.
Mwanangu jamani, karibikiwa huyu mwanangu sina nyama huyu jamani, mimi nifanye nini? Dume langu nilikuwa nalitegemea lile.
Yaani nimekuta kabisa anavuta kabisa kwa laza. Pita pita pita.
Hapa. Na mzazi mwenzangu kweli binadamu. Bwana nini?
Unaona?
Umeona?
Bwana.
Wewe sina nyama. Siku hizi umeanza desturi gani? Unavuta mwanangu.
Navuta nini mimi baba?
Mwanangu sina nyama, mimi nilikuwa nakutegemea ndio jembe langu. Leo hii unaniangusha. Nani atakuwa mlisi wangu mimi?
Baba, mimi navuta nini kwani baba? Mbona sikuelewi, umekuja umepanic eh?
Mwanangu sina nyama. Kwanza simama.
Baba nini?
Mizamu gani unaonyesha?
Taratibu.
Kwani baba kuna nini baba? Mimi nimefanya nini?
Taratibu, simuone mtoto. Muulize kwa taratibu anavuta.
Mwanangu unavuta siku hizi. Nimeelezwa na mzee mwenzangu, Mzee Kingwendu.
Navuta nini mimi baba?
Amekukuta kwa macho yake umekaa chini unavuta.
Mimi mzee Kingwendu kapita hapa kanikuta nimekaa ndio.
Na nikamsalimia salamu aleikum, nikamkuta anavuta. Unafikia anavuta nini?
Kanikuta navuta.
Anavuta uradi. Anavuta uradi. Unaona bwana? Na tasibia anavuta uradi na tasibia yake. Yaani mtoto mmuendeleze huyu, mumpeleke madrasa zaidi, ikiwezekana mumpeleke hata Oman au Maskati. Mtoto yuko vizuri huyu. Yaani huyu ndo anafuta madhambi yenu. Huyu ndo anafuta madhambi yenu. Mtoto anavuta uradi. Wala zake.
Sasa we mzee Kingwendu unajua unaweza kamua mtu na pressure.
Wewe ulifikiri nini?
Wewe ulipokuja kule hai hai, wewe nimemkuta mwanao anavuta. Mimi najua anavuta bangi.
Bangi.
Bange imekatazwa nchini. Vuta uone we mweuni. Anavuta uradi.